Usiku wa kuamkia Jumamosi, Alikiba alikuwepo kule Uganda kutumbuiza kwenye viwanja vya Lugogo, na hajaenda peke yake, amewachukua vile vile vijana wake Kings Music na wamefanya show moja kubwa sana. Na hii ni show ilikuwa maalum kabisa kwa ajili ya Alikiba, lakini alisindikizwa na wasanii kutoka nchini Uganda kama Sheebah Karungi na wasanii wengine, au sio? Sasa mbali na kuzungumzia show, kwanza tuwapongeze waandaaji wa show hii kwa sababu tumeangalia mapokezi ya Alikiba kutokea airport kuelekea hoteli ambayo alifikia. Jamaa walijipanga vizuri sana. Angalia tu ulinzi ulivyokuwa, lakini angalia heshima ambayo wamempa Alikiba. Kwanza wao wenyewe walikuja wamevaa t-shirt ambazo zimeandikwa Alikiba, umeona? Alafu waka brand yale magari ambayo aliyatumia Alikiba kutoka airport mpaka hotelini, yote plate number zake zilikuwa zimeandikwa Alikiba. Zaidi ya sio magari manne yote yameandikwa Alikiba. So unaweza kuona kwa kiasi gani pengine wanathamini na wanaelewa ukubwa wa Ali. That's why wakaamua kubrand na kutengeneza mazingira fulani hivi ya kitofauti kabisa na kuweza kumpa heshima inayostahili Alikiba, au sio? Na kabla ya show, by the way, alifanya interview kwenye kituo cha NBS na ameongea vitu vingi sana. Moja ambacho kimenisurprise ni kuhusiana na masuala ya siasa, kwa sababu aliulizwa, mtangazaji alikuwa anamuuliza wasanii wengi wa Tanzania wakiwa wamefika umri mkubwa, unajua zile kwenye muziki wanaamua tu kuacha muziki na kuingia kwenye siasa. Unajua zile, unafahamu Profesa Sugu naye yupo kwenye siasa, though Profesa bado anafanya muziki, Sugu ndo kidogo muziki kastaafu, lakini ameingia moja kwa moja kwenye siasa. So akamuuliza Alikiba, vipi una plan ya kuingia kwenye siasa? Ali akasema, mimi sipendi siasa, lakini siwezi kukataa kwamba sitakuja kuwa kiongozi. You never know, chochote kinaweza kikatokea kwamba tutegemee siku yoyote ile Alikiba anaweza kawa ni kiongozi yote, whether ni mbunge, sijui atakuwa mbunge wa wilaya wa jimbo gani, hebu tutajie kwanza.
Kwao Kigoma huko.
Kigoma.
Aende Kigoma itafaa zaidi.
By the way, nafikiri sehemu yoyote ile ambayo ataamua kugombania anaweza akapata, unajua, kwa sababu Alikiba tunafahamu anapendwa, and of course watu wengi ambao watatamani vile vile kuongozwa na Alikiba ama kumpeleka Alikiba mjengoni. Itakuwa ni safi sana tumuone mtu kama Alikiba naye anatetea hoja bungeni na nini, inakuwa ina make sense,
Ya, na Alikiba akiwa mbunge atakuwa ni mbunge wa watu, kwa sababu tunaona jinsi ambavyo anaishi maisha yake, maisha ya kawaida sana, mtu kujichanganya changanya kwenye jamii. So kama ataamua kuchukua nafasi ya kugombea ubunge, nadhani itakuwa ni kiongozi wa wananchi, lakini siamini sana kama anaweza kafanya hili kitu, sababu kuwa kiongozi wa kiserikali, siasa sio poa mzee, yani sio kitu rahisi sana. Tunaona profesa kidogo ameweza kumudu, Mheshimiwa Sugu pia ameweza, lakini kuna baadhi ya mastaa walijaribu kuingia katika siasa kama kina Wema, lakini mwisho wa siku imekuwa kidogo shida. Jokate yupo kwenye siasa na mwisho wa siku huwezi jua, anaweza kawa mbunge, anaweza kawa waziri. Lakini kama haitoshi, Uganda pia anaitwa nani ule msanii Bobi Wine. Yeah, ni mwanasiasa na alikuwa ni msanii zamani, msanii mwenye ngoma kali. So tumezoea kuona wasanii wengi wakiacha muziki, wakifanya siasa, wakifanya muziki na siasa kwa wakati mmoja. So kwa Alikiba kama akiamua kuwa mwanasiasa itakuwa story kubwa sana. Yaani nadhani watu wengi pengine hawakuwahi kujua kwamba yeye pia haogopi kufanya siasa. Kama ikitokea kuwa kufanya siasa atafanya, na nadhani watampa watu jimbo la Ilala pale fresh.
au sio? By the way, inawezekana yeye mwenyewe anasema kwamba hapendi siasa, lakini hawezi kukataa kwa sababu anajihisi ana sifa zote za kuwa kiongozi. So chochote kinaweza kikatokea wakati wowote, au sio? Sasa hii interview ni ya dakika 15 na ameweza kuzungumza vitu vingi. Amezungumzia mziki wake, akaulizwa vile vile kuhusiana na kufanya collab na wasanii wa Uganda. Unajua Alikiba hajawahi kufanya collab na msanii yoyote wa Uganda, Akasema yeye milango iko wazi kwa msanii yoyote wa Uganda ambaye anaona pengine anataka kufanya kazi na Alikiba, basi yeye yuko tayari kufanya kazi, au sio? Sasa baada ya interview walikuwa kama wana kijipati fulani hivi kidogo, na kwenye hii party alikuwepo Alikiba na baadhi ya watu wengine siwezi kuwajua, lakini vile vile nimemwona Shaddy Boo. Shaddy Boo huyu ni mrembo kutokea nchini Rwanda ambaye naye alienda kwenye hii show ama hii concert kama host, unaona Na wameonekana akiwa na Alikiba wakiwa na have fun na vitu vingine kama hivyo. Na kwa wasiomkumbuka Shaddy Boo huyu alishawahi kuja Tanzania, aliletwa kipindi kile na Wasafi na Diamond by the way kwenye Jibebe Challenge, na ndio yule dada ambaye alikuwa anamponda sijui hajui Kiingereza, alipata shida sana siku ile wakati anafanywa interview. Na vile vile hapa karibuni alionekana na Ommy Dimpoz. Kama unakumbuka Ommy Dimpoz kipindi anatoa nyimbo yake ile ya You Are The Best, kuna video clip aliposti Ommy Dimpoz kwenye Insta story yake inayomuonesha akiwa anacheza na Shaddy Boo. So nadhani nikikwambia hivyo unaweza kumkumbuka ni nani ambaye namzungumzia. By the way, mdada ni mrembo sana.
Ukizungumzia issue ya urembo bwana, tuseme ni hapa Afrika Mashariki ni miongoni mwa warembo ambao tumejaliwa.
So ni mtoto mkali, anapendeza, ukitembea naye pia unakuwa unafurahi. Unajua mwisho wa siku mwanaume anapokuwa anaongea na mwanamke ambaye mzuri, hata akili yake inakaa sawa yani. Yaani wanawake wazuri ni akili katika bongo zetu sisi wanaume. So kwa Shaddy Boo ni kama dawa kwenye bongo zetu, ni mrembo sana by the way.
Na yeye mwenyewe ameonekana yuko excited sana kukaa ama kushare tu ile moment na Alikiba, kwa sababu nakumbuka hata posti zake za kwanza anapotangazwa kuwa miongoni mwa hosti wa concert hii alionekana kabisa ana hamu kubwa sana ya kushiriki na Alikiba. Unafahamu tena kila mtu ana ndoto ya kukutana na Alikiba, unajua. So na yeye ni sehemu pengine ya ndoto zake, na ndoto zake imetimia, imekuwa kweli, au sio? So kuna video kama unazoziona hapo, walikuwa na have fun na nini, na mwisho wa siku show ikafanyika. Sasa twende kwenye performance ambayo alifanya Alikiba kwenye viwanja vya Lugogo. Bonge moja la show. Kiukweli kabisa Alikiba amefanya show kubwa sana. Na nilikuwa naangalia kwa sababu kuna muda alikuwa anapiga live, kwa maana ya kwamba band inapiga na nini, na kuna muda anapiga ile playback, au sio? Kuna baadhi ya nyimbo amezicheza hivyo. Na Kings Music unafahamu walivyokuwa na uwezo wale, walikuwa wanampa backup fulani hivi kubwa sana, unaona eh?
Na kabla ya hii show tuliweka story hapa tukasema Alikiba nadhani mashabiki wa Uganda wako na hamu kubwa sana, ni muda mrefu hajakwenda, na unafahamu Alikiba mashabiki wengi wanakuwa na miss sana, si mtu kufanya show mara nyingi nyingi. So nilitegemea kuona watu wa Uganda wakipata show kali kabisa kwa Alikiba, na kikweli amefanya hiyo kitu, na niliona kwa jinsi gani Alikiba ana uwezo wa kushirikiana na mashabiki zake. Yaani akiwa anafanya show yeye na mashabiki zake, ule ushirikiano wanakuwa na connection ya pamoja, na kiukweli naamini wananchi wa Uganda hawakujuta kutoa kiingilio na kwenda kuangalia show ya Alikiba. Lakini kikubwa ambacho nimekipenda pia, umezungumzia issue ya live band hapo. Kwa jamaa mmoja anaitwa Ezekiel Mwaja, huyu jamaa alikuwa anapiga drums zile. Umeona? Yaani jamaa ana uwezo mkubwa sana kiasi cha kwamba mpaka Ommy Dimpoz ame comment na kusema huyo jamaa namuhitaji kwenye show zangu, akamnyoshea mikono. Anaitwa Ezekiel Mwaja, alikuwa ni mpiga drum kwenye show ile ya Alikiba. Kiukweli kwenye live band, yani hao jamaa wako vizuri sana. Okay, plus now Kings Music, na kiukweli ilikuwa ni show moja kali sana. So niwapongeze wote, jamaa wa drums wale, magitaa, vinanda, Alikiba mwenyewe na mashabiki ambao walifika pale. So naamini ilikuwa ni siku poa sana, ni usiku mzuri kwa mashabiki wa Uganda.
By the way, ukizungumzia live performance, nakumbuka tumemshuhudia si wenyewe pale mwaka jana kwenye Funga Mwaka na King Kiba, ambapo walikopo yeye Kings Music walikuwa wakiperform live kabisa. So unaweza kupata ile flavor ya mziki ambao unasikika. So wenyewe tulishuhudia ilikuwa show moja kubwa sana. So napata picha kile ambacho wamekipata mashabiki kutokea nchini Uganda, na wao kabisa wanaonekana walikuwa wana enjoy, kwa sababu kuna muda nawauliza nataka nicheze wimbo gani, mashabiki wanamwambia tunataka nyimbo fulani, unajua zile. Na yeye Alikiba unaona kabisa anasikiliza mashabiki na anawapa kile ambacho wanataka. Na kuna muda akaamua wakati inapigwa nyimbo ya Kadogo, wimbo wa Kadogo ni watu waliuomba sana. Akasema basi naomba nitafutieni wadada watatu ambao ni wadogo wadogo nataka nicheze nao, umeona eh? Mwisho siku akawashindanisha pale na nini, akapata mshindi mmoja ambaye akaperform naye wimbo mzima, umeona, wimbo wa Kadogo. So unaweza kaona ni mtu ambaye ameenda kushow love kwa mashabiki, alafu unaona kabisa ni yuko huru, yani yuko free, yani hakufungi mshabiki, anakuruhusu picha nini, yani kuna mazingira fulani ameyarahisisha ya kuto kutengeneza ugumu wa wewe yeye na shabiki kuweza kuwasiliana, unajua zile ama kukutana. Na of course naamini mashabiki wa Uganda watakuwa wameenjoy sana. Nilikuwa napitia baadhi hata ya blogs kutokea nchini Uganda wameandika na kusifia sana alichokifanya Alikiba nchini Uganda. Of course hii ni mara ya pili anaenda Alikiba. Mara ya kwanza alienda ni miaka kadhaa imepita, na amekuja kurejea tena mwaka huu, na ilikuwa ni weekend hii kama tulivyozungumza, na kweli show hii imefana sana pale kwenye viwanja vya Lugogo.
Na uzuri wa Alikiba katika show zake, yani napenda sana akiwa anafanya show, ni mtu ambaye anaimba nyimbo zote za kwake, za zamani, za katikati mpaka za leo. Kuna baadhi ya wasanii labda ukimchukua kwenye show yako, yani anaimba nyimbo mpya tu, lakini uzuri wa Alikiba ukimchukua kwenye show yako akija kuimba anaimba nyimbo zote za zamani mpaka za sasa hivi. So maana unakuta hata shabiki ambaye amelipia pesa yake anakuwa na enjoy kuangalia show, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wanapenda ngoma za Alikiba za zamani, kuna wengine wanapenda ngoma za Alikiba za sasa. So ili kwenda sawa na kila shabiki, basi Alikiba anaamua kuimba nyimbo zote za kwake. So hii ina maana inakuta inafanya mashabiki kuenjoy.
Na nimependa kitu kingine, kama mashabiki walikuwa wanaimba na yeye, unajua akipiga wimbo huu, wimbo huu wanaimba naye, wimbo huu ukipigwa wote wanaona kabisa wanaitika. Unajua kuna muda naambia sijui lights on zile, wanawasha simu zao, torch zile na nini, wanaonesha waving na nini, unajua. So unaweza kupata picha kwamba wao wenyewe walikuwa wamekuja pale kuja kuburudika, and of course Alikiba akawapa ile burudani ambayo inastahili. So hongera sana kwa Alikiba, lakini tusiache tena kuwapongeza waandaaji wa show hii kwa sababu unafahamu tena Kenya kulikuwa kuna matatizo ya kina Mbosso wamekutana nayo. Baadhi ya mapromoters wanawazingua na nini, lakini ukiangalia kilichofanyika huku Uganda unaweza kupata picha kwamba ni seriousness gani ambao hawa promoters wanao. So hongera sana na big shout out kwa Alikiba kwa show hii na Kings Music. Kama ulikuwepo Uganda, naamini utakuwa unaelewa kile ambacho tunakizungumzia kwa vizuri zaidi, au sio? Unaweza ukashare mtazamo wako kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.